When you come to this country, this beautiful country of Tanzania, you must stay at Baobab Lodge because there's nothing like it. It's the experience that you're going to really be happy about. So everything's excellent. Congratulations for doing a great job.
Biashara unajua iangalie rafiki wala ndugu. Biashara angalia unapata service nzuri wapi. Kwa hiyo sijaleta hapa kwa ajili ya urafiki wa mimi na manager au na vipi, hapana. Najua service ndio imenileta hapa, sio mtu.
Bado tupo katika eneo hili la Kogatende kaskazini mwa hifadhi ya taifa Serengeti, na kwa sasa mafuriko au idadi kubwa ya wageni wanaoingia katika hifadhi hii ya taifa Serengeti, hifadhi bora kabisa kwa mara sita mfululizo barani Afrika, yamejielekeza katika kipande hiki cha Kogatende, na kubwa ni uhamaji wa wanyama aina ya nyumbu pamoja na wanyama wengine wakiwemo pundamilia.
Ukifika ili eneo ni kwanza utaenjoy mandhari mazuri na view nzuri ya sunset, na kuna upande ambao unaweza kupata sunrise, na tuna huduma zaidi ya kufanya sundown, na ukipata bush dinner zote tunatoa.
Miongoni mwa huduma muhimu kabisa kwa mtalii yoyote anapokuwa eneo lolote ni huduma ya malazi pamoja na chakula. Baobab Camp Lodges nao wapo pamoja na wawekezaji wengine katika kipande hiki kuhakikisha tu wageni wanapata huduma hii maridhawa kabisa.
Na tumejipanga vizuri sana mpaka muda huu, kama unavyoona wageni wanavyofurahi, wanaenjoy, wanafurahia huduma zetu, na hilo nadhani ndio lengo letu kuu, na nadhani tutategemea kuendelea kufanya hii kazi kwa muda mrefu zaidi ili kuweza kufikisha yale malengo kama nchi, kama hifadhi, na sisi ni sehemu ya kutoa hiyo huduma. Kwa hiyo sisi tuko tayari kutoa hiyo huduma na tunaendelea kuifanya kwa uzuri kabisa.
Kweli sasa sina wasiwasi wa kuuza hii package ya migration. Maki nimeiona, nimeona service yake, nimekagua vyumba na nimeona hata umbali kutoka kwenye hii lodge kwenda kwenye point za migration sio umbali wa kutisha. Ni sehemu ambayo mgeni akikaa night tatu hapa, kwa hiyo July to August to September ataenjoy sana chakula, service na experience ya migration crossing.
Katika kambi zote kuna changamoto ya barabara, ila kuja hapa nimekuta barabara imechongwa vizuri, yani haina muki muki, barabara iko vizuri na tunapita kwa usafiri, yani hakuna kukwama. Sio kama kambi zingine unaweza ukakuta barabara ni changamoto, inakuwa ngumu mpaka wageni wanasema ah, tutapita tena hapa kesho. Kwa hiyo inakuwa ni kweli tunafurahia kwa huduma tunayopata kwa sababu barabara imechongwa vizuri, yani carpet.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.